Taka kufahamu kama kambi itaendelea ama ndo vipi. Kwa taka kuzungumza hapa kwa kina zaidi. Karibuni sana kwenye kamati.
Asante sana.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Ndio, habari za siku mbili tatu?
Ni nzuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kabisa. Karibuni sana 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 sana. Tuanze kwa kujitambulisha, lakini pia tuanze kwa kuitambulisha Tanlink Medical Tourism Agency. Kwa yule ambaye anatazama kwa mara ya kwanza aweze kufahamu leo ugeni wetu kutoka Tanlink. Tunaizungumza Tanlink, Tanlink, Tanlink. Tanlink inadili na nini? Karibuni sana. Naam. Tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Dr. Sasamalo Musin, nimetoka Tanlink Medical Tourism Agency, inapatikana jijini Dar es Salaam, makao makuu, Posta, jengo la Haidari Plaza, ghorofa ya pili.
Ndio. Okay.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo, na mimi kwa majina naitwa Lydia Kaijage, ni afisa uhusiano kutoka katika hii taasisi inayoitwa Tanlink Medical Tourism Agency.
Tanlink Medical Tourism Agency ni taasisi aina gani? Na tunaomba kufahamu kwanza kuhusiana na Tanlink yenyewe ili mtu ambaye anasikiliza tukija kumpa maelezo baadaye aweze kuwa anaifahamu kwanza Tanlink. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Ndiyo, kwa faida ya mtazamaji ni kwamba Tanlink Medical Tourism Agency ni taasisi ya Kitanzania inayojihusisha na kutoa huduma za kusimamia pamoja na kuratibu matibabu ya binadamu ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Na taasisi hii ina uzoefu wa zaidi ya miaka 5 na ina wataalamu waliobobea katika kutoa hizi huduma za kusimamia pamoja na kuratibu matibabu ya binadamu ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia kama daktari alivyotangulia kusema ni kwamba taasisi yetu ya Tanlink inapatikana hapa nchini Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, mtaa wa India na Kisutu, Posta Mpya, katika jengo la Haidari Plaza ghorofa ya pili. Kwa hiyo unaweza kututembelea na ukaweza kufahamu zaidi kuhusiana na Tanlink Medical Tourism Agency. Lakini pia vile vile tunapatikana kwa nambari za simu zifuatazo ambazo ni 0786 33 34 64.
0786 33 34 64.
Ndio, lakini namba nyingine ni 0763 36 34 64.
0763 36 34 64.
Vile vile tunayo barua pepe au email ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuwasiliana nasi ambayo ni infomed@tanlinkmta.co.tz. Lakini pia unaweza kupitia katika tovuti yetu ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na sisi, ambapo tovuti yetu inapatikana kwa www.tanlinkmta.co.tz. Lakini zaidi ya hapo tunayo Instagram account ambayo inapatikana kwa @tanlink.medical.tourism.agency. Nikienda moja kwa moja katika huduma zinazotolewa na Tanlink Medical Tourism Agency ni kama ifuatavyo. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba Tanlink inajihusisha na huduma za kusimamia pamoja na kuratibu matibabu ya binadamu ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo ikiwa utakuja kwetu kwa lengo la kuweza kupata huduma za matibabu kupitia Tanlink, tutafanya mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, tutakusaidia kupata hospitali bora yenye uwezo wa kutatua changamoto ya kiafya kama ulionayo. Na hospitali hiyo inaweza ikawa ni hapa nchini Tanzania au ikawa ni katika nchi yoyote duniani. Lakini pili, tutakusaidia kuweza kupata daktari mwenye uzoefu au daktari bingwa anayeweza kutatua changamoto kama ulionayo. Lakini tatu, tutahakikisha unapata makadirio yako ya gharama za matibabu kwa muda wote utakapokuwa nje ya nchi kwa ajili ya safari yako ya matibabu. Lakini nne, tutakusaidia kupata hati ya kusafiria kwa maana ya passport, na hati hiyo utaipata kwa mujibu wa taratibu za mamlaka ya uhamiaji. Lakini tano, tutahakikisha unapata visa ya nchi husika unayokwenda kwa ajili ya matibabu, na visa hiyo utaipata ndani ya masaa 24 tu. Lakini sita, tutakusaidia kuweza kupata tiketi ya kusafiria ya kwenda na kurudi, na tiketi hiyo tutakusaidia kuipata kwa gharama nafuu kabisa. Lakini saba, tutakusindikiza hadi airport na kuhakikisha umefuata taratibu zote zinazohitajika kufuatwa pale airport ili uweze kupanda ndege salama. Lakini pia tunayo huduma ya kumsindikiza mgonjwa chini ya usimamizi wa madaktari au wauguzi endapo hali ya mgonjwa inahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo tutakusindikiza chini ya usimamizi wa madaktari mpaka katika nchi husika unayokwenda kwa ajili ya matibabu. Lakini pia tunayo huduma ya kukutafutia sehemu ya kufikia katika nchi ya ughaibuni unakokwenda kwa ajili ya matibabu. Na sehemu hiyo tutajadiliana kwa ukaribu kuweza kujua ni gharama kiasi gani unaweza kumudu kwenye upande wa accommodation au sehemu ya kufikia.
Mm.
Lakini 11 tutakusaidia kwenda hospitalini na kuweza kuonana na madaktari wako moja kwa moja pasipo kupanga foleni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni thamani ya namna gani endapo utafanya matibabu yako chini ya usimamizi wa Tanlink. Ni huduma hizi ambazo tutakusaidia kuweza kuzipata au kuzikava. Lakini zaidi ya hapo pia tutakuwekea huduma ya mkalimani ili aweze kukusaidia katika zoezi zima la kufasiri lugha na kuweza kurahisisha mchakato wako wa matibabu katika nchi ya ughaibuni ulikokwenda.
Mm. Mm.
Lakini pia tutahakikisha unarejea nchini salama, na katika kufanya hivyo huwa tuna utaratibu wa kuwapokea wagonjwa wetu pale airport na kuhakikisha kwamba wako nchini salama. Lakini pia tuna utaratibu wa kufuatilia matibabu na maendeleo ya mgonjwa wetu hata baada ya kuwa amerudi nchini. Na katika kufanya hivyo tunayo huduma ya telemedicine ambayo hii tunamuunganisha mgonjwa na madaktari wake alionana nao huko ughaibuni moja kwa moja kupitia tu telemedicine, na anaweza kujieleza labda ni changamoto gani ambayo anapitia, anakutana nayo hivi sasa ili aweze kutatua changamoto hiyo akiwa hapa nchini.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo tunayo huduma ambayo ni ya kipekee sana ya kusimama kama wadhamini katika malipo ya gharama zako za matibabu. Na katika kufanya hivyo tunakuongezea gharama ya matibabu iliyopungua ukiwa huko ughaibuni na unaendelea kupata matibabu. Ikiwa labda umepungukiwa na sehemu ya gharama za matibabu, tutakusaidia kuweza kukuongezea gharama iliyopungua, nawe utarejesha kiasi kile kile ambacho tumekuongezea pasipokuwa na ongezeko au riba yoyote.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni thamani hizi ambazo utazipata endapo unafanya matibabu chini ya usimamizi wa Tanlink.
Mm.
Ndio, lakini zaidi ya hapo sisi Tanlink tunazo huduma za kambi maalum za matibabu ya kibingwa na bobezi ambazo pia tutaenda kuzungumza hapo mbeleni kadri tunavyoendelea na mjadala. Ndio, naomba kuwasilisha.
Mm. Sawa, Dokta, karibu sana. Naomba tuanzie kwenye hoja yetu ya msingi ambayo tunayo hapa kwenye kamati siku hii ya leo kuhusiana na tatizo la ugumba na suluhisho lake.
Ndio.
Natamani kufahamu kwanza, tumuelezee yule ambaye anatazama kuhusiana na nini maana ya ugumba. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana. Ugumba maana yake ni hali ya mwanamke kushindwa kubeba ujauzito katika kipindi cha miezi 12 au zaidi, katika kipindi ambacho anashirikiana na mume wake katika tendo la ndoa bila kuzingatia au kutumia njia yoyote ya uzazi wa mpango.
Mm. Mm.
Kwa hiyo familia ambayo imekuwa ikiishi kwa pamoja katika kipindi cha miezi 12 ambacho wamekuwa wako active katika kushiriki tendo, lakini baada ya miezi 12 au zaidi wamekuwa wakipata changamoto ya kushindwa kubeba ujauzito kwa upande wa mwanamke, hali hiyo kwa ujumla wake inafahamika kama ugumba.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Na kwa tathmini ndogo tu kama daktari ambao mmejaribu kufuatilia na mnavyopokea wagonjwa, namna ambavyo mnapokea watu mbalimbali wenye matatizo, ukubwa wake ukoje tatizo hili la ugumba?
Ugumba ni tatizo kubwa duniani na linaathiri sehemu kubwa ya binadamu duniani.
Mm. Ndio.
Lakini nikienda tu kwenye takwimu, 80% ya wenza hufanikiwa kubeba ujauzito katika kipindi cha mwaka mmoja.
Mm. Mm. Mm.
5% mpaka 7% mara nyingi hubeba ujauzito katika kipindi cha mwaka wa pili, lakini 13% mpaka 10% hushindwa kubeba ujauzito katika kipindi cha zaidi ya miaka 2.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tatizo ni kubwa kama nilivyoonyesha katika hizo takwimu ni kwamba 10% mpaka 13 ya wenza wanapata changamoto ya namna hii katika maisha yao.
Okay. Mm. Mm. Okay. Ah, pazito sana kwa kweli. Na ni zipi aina za ugumba? Maana mtu anajua tu labda hii tu inaenda ugumba ugumba, kumbe kuna aina zake. Naomba tu ufahamu kuhusiana na hilo.
Yeah.
Mm.
Ugumba uko katika magrupu makuu au katika makundi makubwa mawili.
Mm.
Kuna kundi la kwanza tunaita kama primary infertility au ugumba wa msingi.
Mm.
Hii ni hali ambapo mwanamke anashindwa kubeba ujauzito katika maisha yake yote, hajawahi kubeba ujauzito mwanamke huyo katika kipindi ambacho cha miezi 12 amekuwa akishiriki tendo na mume wake bila kutumia njia zote za uzazi wa mpango, lakini bado ameendelea kupata changamoto ya kushindwa kubeba ujauzito.
Mm. Mm. Mm.
Na aina ya pili tunaita secondary infertility au ugumba wa pili ambao wenyewe hutokea baada ya mwanamke kwa mara ya kwanza kubeba ujauzito, then baada ya kubeba ujauzito huo wa kwanza ambao unaweza ukaishia kwa kutoka au kujifungua, baadaye sasa anapata changamoto ya kutokubeba ujauzito katika miaka inayofuata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta mtu ana mtoto mmoja ana miaka 15, 16, lakini baada ya hapo hana mtoto mwingine. Kwa hiyo kipindi chote hiko unamuuliza mama, mtoto wako anaambia na mwanangu ana miaka 9, unaye wa pili?
Na mtoto mwingine.
Hapana. Je, unatafuta? Anasema natafuta lakini sijafanikiwa. Hii ni aina ya pili ya ugumba.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kuna aina mbili za ugumba.
Ndio. Yeah.
Epi upo?
Nasikia.
Sawa. Sawa, na nini husababisha tatizo la ugumba? Visababishi?
Sababu za ugumba ziko za namna nyingi, lakini zinaweza kuwekwa katika makundi yafuatayo, kwa sababu kubeba ujauzito ni jambo la kushirikiana watu wawili.
Mm.
Kwa hiyo linaweza likawa ni kutoka kwa mwanamke au kwa mwanamume.
Mm. Au kwa mwanaume.
Na changamoto pia inaweza ikawa kwa upande wa mwanamke au upande wa mwanamume.
Mm. Okay.
Tukianza kwa mwanamke, changamoto ziko nyingi ambazo zinaweza zikapelekea kuwa na kupata changamoto hii ya ugumba.
Mm.
Lakini changamoto kubwa ni pamoja na maambukizi katika via vya ndani vya uzazi. Katika miaka hii ya sasa hivi unasikia watu wengi wanalalamika kwamba wanapata PID mara kwa mara.
Ndio.
PID ni chanzo kikubwa kinachopelekea kuwa na makovu katika sehemu za via vya uzazi, sehemu za ndani ambazo hupelekea mirija kuziba na mwanamke kushindwa kupata ujauzito.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Sababu ya pili inaweza kuwa ni changamoto ya kimfumo wa hormones, kwa sababu tunafahamu mfumo wa uzazi wa hormone unafanya kazi pia kwa kutegemea mfumo wa uzazi wa mwanamke unafanya kazi pia kwa kuathiriwa na hormones za kike. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna changamoto katika mfumo wa hormones za mwanamke, basi inawezekana kwa kuna changamoto ya mayai kutoka au mayai kuwa madogo au kupata changamoto katika mzunguko wake wa damu ambao hupelekea mwanamke huyo kushindwa kutoa mayai na ujauzito kuweza kutunga katika mfuko wake wa uzazi.
Mm.
Sababu ya tatu inaweza ikawa ni changamoto ya mirija kuziba, ambayo hii husababishwa mara nyingi na maambukizi ya via vya ndani vya uzazi kama nilivyosema hapo awali.
Mm.
Lakini vile vile sababu ya nne huweza kusababishwa na mifumo ya kinasaba. Inawezekana mwanamke akawa ameolewa na mwanamume ambao vinasaba vyao kwa namna moja au nyingine havisapoti ukuaji wa ujauzito katika mfuko wa uzazi.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni baadhi za sababu ambazo wanawake wengi wanaweza wakawa wanazipata. Lakini sababu ya tano tusisahau ni umri mkubwa. Kuna tofauti kati ya wanawake na wanaume.
Okay.
Wanaume wao ni kiwanda cha mbegu ambacho kinaendelea maisha yao yote mpaka wanapozeeka, tofauti na wanawake ambao wao wanazaliwa na idadi maalum ya mayai.
Mm. Wana kikomo.
Na kadiri yale mayai yanavyopungua, basi ndivyo uwezekano wa huyo mtu kushindwa kubeba ujauzito unavyoongezeka.
Mm. Mm.
Na kila mwezi kumbuka, kadiri mwanamke anapopata damu yake ya mwezi, basi ujue kuna yai moja au mayai mawili yamepungua katika reserve yake.
Mm.
Na kadiri umri unavyokwenda, ile reserve yake ya mayai hupungua, hupungua, hupungua mpaka inapofika miaka zaidi ya 35 kuelekea 40 mpaka 50 wanakuwa na idadi ndogo sana ya mayai, kitu ambacho pia huweza kupelekea mtu kushindwa kubeba ujauzito. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu kwa upande wa wanawake.
Mm.
Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba ugumba sio tatizo la wanawake tu, na hii na ningependa wasikilizaji wetu waelewe kwamba sio wanawake, hata wanaume huweza kuwa na changamoto ya namna hii.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao wana changamoto ya kuwa na mbegu ya idadi chache sana kwa wanaume huwa ni sababu pia ya kushindwa kusababisha mwanamke akawa mjamzito, na hii mara nyingi hutokea aidha na maambukizi katika mfumo wa uzazi, lakini vile vile changamoto za uvimbe katika korodani ambako ndio kiwanda cha mbegu za kiume hutokea, lakini vile vile wakati mwingine katika mirija ya usafirishaji wa hizo mbegu inawezekana kwa kuna changamoto, kitu ambacho pia hupelekea mbegu kushindwa kusafiri kutoka katika kiwanda na kwenda kuingia katika mfumo wa kike ambako huko ndiko ni mimba hutungwa na mtoto huendelea kukua taratibu taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo ni baadhi za sababu ambazo zinatokea kwa wanaume.
Mm.
Lakini vile vile tusisahau matumizi ya vilevi, pombe, sigara kwa kiasi kikubwa nayo huweza kuathiri mfumo wa uzazi.
Mm.
Lakini vile vile tusisahau baadhi ya kazi tunazozifanya wanaume huweza kusababisha tukawa tuna idadi ndogo ya mbegu za kiume. Kazi ambazo zinapelekea maeneo ya viwanda vya mbegu za kiume, yani kwa maana korodani, kuwa exposed katika mazingira ambayo yana joto la juu kwa muda mrefu, kama watu ambao wanafanya kazi katika viwanda ambavyo wanayayusha vyuma au kuna mazingira ya joto kupita kiasi katika mazingira namna hiyo, katika maandaki na nini, huweza kupelekea pia kuwa na idadi ndogo ya mbegu za kiume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo pia huweza kupelekea Familia au wenza kupata changamoto ya ugumba.
Okay.
Na sababu nyingine kitaalamu zinafahamika kama unexplained au ambazo hazijulikani. Kuna asilimia chache kama 5% ya watu ambao pamoja na kutafuta sababu kwa nini hawabebi ujauzito mara nyingi haijulikani.
Haijulikani. Yeye tu anajulikana kwamba ni mgumba, hapati mtoto.
Haijulikani. Yaani wao mtafanya vipimo, mtafanya kila kitu, hamuioni sababu, lakini maybe hii ni sababu pia Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake, lakini 5% ya watu mara nyingi unakuta sababu hazijulikani.
Okay. Aha.
Ndio.
Sawa. Yeah, hapo kuna uelewa mzuri sana ambao umetupatia. Maana wengine tulikuwa tunaelewa tu kwa ile mzunguko wa kawaida tu wa swala la ugumba bana, wewe una mtoto huyu mgumba basi. Lakini kuna vitu vingi sana vya kufahamu. Sasa dalili zake ni zipi? Yaani mtu akiona dalili zipi anaona kabisa kwamba hapa na changamoto hii. Karibu sana.
Yes, kama tulivyosema hapo awali katika maelezo yetu ya awali kwamba hali ya kushindwa kubeba ujauzito ndio definition au maelezo ya ugumba. Kwa dalili kubwa ni watu ambao wamekaa katika ndoa katika kipindi cha miaka miwili na katika kipindi cha mwaka mmoja na wamekuwa
Ukiachana na maamuzi ya watu, yani ile wanaotafuta wanakosa. Maana kuna ile si mtu anaamua kama mimi sitaki mtoto sasa hivi.
kuna huyu hataki ambaye sasa ndio tulisema pale awali kwamba wale ambao wako katika ndoa au wanashiriki tendo katika kipindi cha miezi 12 au zaidi bila kutumia njia za uzazi wa mpango na wakashindwa kubeba ujauzito, basi hiyo ni changamoto ya ugumba.
Alafu Yes.
Kwa hiyo dalili kubwa ni hiyo. Lakini ziko dalili nyingine ambazo huweza pia kuashiria uwepo wa changamoto hiyo, ikiwemo wanawake maybe kuwa na mzunguko ambao umevurugika, kwa wanawake ambao wanatoka labda uchafu katika sehemu za siri ambao ni viashiria pia za uwepo wa maambukizi katika via vya ndani vya uzazi, yani PID. Lakini kwa wanaume ambao wanaweza wanashiriki tendo lakini idadi ya mbegu wanapoenda kupima inaonekana iko ni ndogo. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo tunaweza kuwa nazo.
Sawa. Na madhara yake, nimeona pointi ya kwamba inawezekana kwa kuna madhara. Madhara yake ni yapi?
Madhara ya ugumba ni mengi. Sisi wote ni Waafrika, tunafahamu thamani ya watoto katika familia zetu.
Ndio.
Kwa hiyo anapokosekana mtoto katika familia kwa namna moja au nyingine, kunaweza kukaa kuna changamoto kubwa katika familia, ikiwemo msongo wa mawazo. Lakini bahati mbaya pia katika jamii zetu uelewa wa watu bado ni mdogo, wakati mwingine unyanyapaa, manyanyaso ya mawifi, manyanyaso ya mashemeji kwa sababu ya ugumba bila kujua tatizo ni nini. Lakini vile vile migogoro katika familia. Hizi ni baadhi ambazo changamoto watu ambao wamepitia changamoto hii ya ugumba wanaweza wakazithibitisha kwamba zinapatikana katika mazingira yetu ya kila siku.
Linda, mbona umecheka? Mbona kwenye hiyo point umecheka mawifi?
Manyanyaso ya mawifi.
Ni kitu ni ukweli ambao upo, tunajaribu kuyasema katika vyombo vya habari ili watu waelewe kwamba hii changamoto ipo, lakini uhalisia wa changamoto ya namna hii unaweza usione kama hujaipitia, lakini kwa wale ambao tumesema 10% mpaka 15% wanaipitia wanafahamu mambo haya, kudharauliwa na nini, mambo haya yanaweza katokea katika maisha yetu ya kila siku.
Mawifi nongwa. Sawa. Sawa, sasa kwa huyu ambaye ana changamoto hii, kwa katika kambi ambayo inaendelea sasa hivi pale New Life Advanced Fertility Center pamoja na Tanlink Medical Tourism Agency, mnamsaidiaje mtu ama watu ambao wana changamoto hizi ambazo tunazizungumzia hapa?
Ndio. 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 Ya, kwanza kutakuwa kuna huduma za ushauri wa kibingwa wa kutatua changamoto za uzazi, za ugumba. Kwa hiyo tutaendesha kambi ambayo kutakuwa kuna huduma za uchunguzi wa kina ili kuweza kugundua kwa nini wenza wameshindwa kubeba, kwa nini familia au wenza wameshindwa kubeba ujauzito.
Ndio.
Lakini vile vile kutakuwa kuna ushauri wa kibingwa lakini na matibabu vile vile. Kwa vipimo ambavyo vitafanyika na matatizo ambayo yatajulikana, kwa sababu tumesema kwamba 5% tu ndio haijulikani, lakini asilimia zaidi ya 95 unaweza kujua sababu ni nini. Zile sababu ambazo zitaonekana zinapelekea wao kushindwa kubeba ujauzito zitatolewa matibabu ili kuwawezesha na wao kuweza kufurahia maisha na kuweza kumiliki familia zenye watoto. Ndio.
Sawa. Afanyaje yule ambaye anataka kushiriki kwa muda huu, na leo ni tarehe 27 na mlisema hivyo muongeze siku hata moja kweli
Hapana.
Kwa hiyo mwisho ni siku ya Jumamosi.
Yeah. Mwisho ni kesho, ndio.
kesho. Kwa hiyo yule ambaye sasa hivi anatazama na tumemgusa kwa namna moja ama nyingine afanyeje?
Okay.
Yule ambaye anatamani kuchukua sehemu ya zoezi hili la kambi anaweza kushiriki kwa sababu imebaki siku moja ambayo ni siku ya kesho, kwa maana ya tarehe 28.
Ndio. Leo na kesho kwa sababu bado mapema.
Ya leo na kesho ndio.
Ndio.
Na unachotakiwa kufanya ili uweze kushiriki kwenye zoezi hili la kambi, unatakiwa kujisajili. Na unajisajili kwa namna gani? Unaweza kufika katika hospitali ya New Life iliyopo jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, eneo la Masaki, mtaa wa Twiga. Ukifika pale mapokezi ukamwambia umekuja kwa ajili ya usajili, watakusaidia na taratibu zote za usajili ili uweze pia kupata huduma kupitia kambi hii ya matibabu. Lakini njia ya pili, unaweza kutembelea katika ofisi za Tanlink Medical Tourism Agency zinazopatikana wilaya ya Ilala, mtaa wa India na Kisutu, Posta Mpya, katika jengo la Haidari Plaza, ghorofa ya pili. Ukifika pale pia tutakusaidia na taratibu zote za usajili na utaweza kusajiliwa na kuweza kushiriki kwenye zoezi hili la kambi. Lakini zaidi ya hapo unaweza kutupigia simu ambapo unaweza kutumia simu namba 0786 33 34 64.
0786 33 34 64.
Ndiyo, naomba turudie ni 0786 33 34 64.
0786 33 34 64.
Ndiyo, lakini namba nyingine ni 0763 36 34 64.
0763 36 34 64.
Naomba pia turudie ni 0763
0763
36 34 64.
36 34 64.
Ndiyo, ikiwa sehemu yoyote sema kwa ndio.
Nina swali dogo pia kwako Lydia.
Karibu.
Asante. Kuna hili swala zima la nyinyi kama Tanlink kuwatafutia watu mbalimbali hospitali, yani nje ya nchi.
Ndio.
Ukimwambia mtu nje ya nchi, kwa mtu ambaye hajafika nje ya nchi, maanake anajua kwamba hiyo ni shule ambayo mnaweza mkaifanya kikamilifu.
Ndio.
Lakini ukimwambia kwa hapa ndani na kutafuta hospitali kidogo inakuwa kama inaleta ukakasi kwamba anatafutaje hospitali labda mimi na ndugu zangu Dar es Salaam. Naomba unifafanulie kwa niaba ya mtu aliyeniuliza.
Okay. Ndiyo. Kama ulivyozungumza ni kwamba tunajihusisha na kuwatafutia watu hospitali pamoja na madaktari wazuri kwa ajili ya matibabu yao. Na ni kwamba sisi tunafanya kazi na madaktari wengi, lakini pia tunafanya kazi na hospitali nyingi hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hapa nchini tutakusaidia kuweza kujua ni daktari gani mzuri anayeweza kutatua changamoto ya kiafya kama ulionayo, au daktari gani ambaye amebobea kwenye utatuzi wa changamoto kama ulionayo. Tofauti na wewe ukitoka hapa ukaenda tu katika hospitali fulani ambayo haujui vizuri huduma zao zinapatikana kwa namna gani, inaweza ikawa isiwe effective kwa asilimia ambazo zinahitajika. Lakini chini ya usimamizi wa Tanlink tunahakikisha ya kwamba umeweza kuonana na madaktari waliobobea katika utatuzi wa changamoto kama ulionayo. Kwa hiyo hata kama ni hapa nchini, labda uko Dodoma, unataka daktari mzuri wa masuala ya ngozi kwa maana ya dermatologist, tutakusaidia kuweza kujua ni daktari gani mzuri kwenye eneo hilo ambaye anaweza kutatua changamoto yako kwa 100%. Lakini sio tu ndani ya Tanzania, hata kwa nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania tutakusaidia kuweza kupata daktari mzuri, lakini pia kupata hospitali nzuri inayoweza kutatua changamoto kama ulionayo. Na katika nchi nje ya Tanzania tunafanya kazi na nchi kama vile India, Uturuki, Afrika ya Kusini kwa maana ya South Africa, Misri kwa maana ya Egypt, Marekani, Uingereza, Tunisia, Korea ya Kusini kwa maana ya South Korea, Thailand, Ujerumani na nchi nyinginezo. Kwa hiyo wewe utakuja kwetu, tutashauriana tu ni nchi gani ambayo unatamani kwenda kwa ajili ya matibabu na tutaweza kutekeleza kulingana na mahitaji yako. Ndio.
Sawa, hapo tuko vizuri. Sawa, ulikuwa unamalizia kuhusiana na barua pepe, tovuti na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Ndio, asante sana. Ya, nilikuwa nazungumzia kwamba kwa nambari hizo za simu zinapatikana masaa 24, kwa hiyo unaweza kutupigia, bado haujachelewa. Tunayo leo, lakini pia tunayo kesho kwa ajili ya wewe kuweza kushiriki kwenye zoezi hili la kambi na uweze kupata huduma za matibabu. Na unaweza pia kutembelea katika ukurasa wetu wa Instagram ili uweze kufahamu ni nini tumeweza kufanya mpaka sasa sisi kama Tanlink, ambapo ukurasa wetu wa Instagram unapatikana kwa @tanlink.medical.tourism.agency.
Vile vile tunayo barua pepe au email ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana nasi ambayo inapatikana kwa infomed@tanlinkmta.co.tz. Na zaidi ya yote tunayo website au tovuti ambayo inapatikana kwa www.tanlinkmta.co.tz.
Mimi niwashukuru sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Naam, asanteni sana na tuendelee kuwakumbusha watu kama anahitaji, yani kwa sasa hivi kwa muda ambao umesalia anahitaji kufika, basi ni muda sahihi kabisa wa kufika na kwa utaratibu ambao umeambiwa hapa, ili mambo mengine yaweze kuendelea vizuri na uweze kupata msaada wa kimatibabu kutoka kwa ndugu zetu Tanlink Medical Tourism Agency, ambao kwa kambi hii ambayo inaendelea sasa hivi wameshirikiana na ni New Life Advanced Fertility Center. Naam, asanteni sana kwa kuja.
Asante pia.
Naam, tunashukuru sana na.